Hivyo hao wakaenda wote wawili hata walipofika Bethlehem. Na ikawa walipofika Bethlehem, mji wote ulitaharuki, ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu si ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Bwana, naomba utawale. Roho mpinga Kristo tunamkataa. Roho wa contradiction tunamkosesha mamlaka. Roho wa giza tunawakanusha in the mighty name of Jesus. Bwana tawala, Roho wako akatende jina la Yesu. So utaangalia jina verse number 20. Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara. Hiyo ndio utaangalia. Pange viti. Majira haya watu wamekuwa wazito wa kuja kanisani, ndio maana kila mara kuna bakia viti vacant, vacant, vacant. Nataka nipate msomi asome maandiko haya chapter 1 yote. So nataka wasome wawili, maana jua mmoja atalewa.
Nitasoma kwa imani kitabu cha Ruth mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. 2. Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Tatu inasema, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke
Huyu mtu alitoka na mke wake na watoto wake wangapi?
wawili,
Wa kwanza anaitwa, wa pili
Maloni, Kilioni.
Akatoka katika Bethlehem. Jina Bethlehem, Bethlehem inamaanisha the house of bread. Jina Bethlehem inamaanisha the house of bread. Lakini huko Bethlehem kulikuwa na njaa, there was no bread. And this man decided kuondoka from that place because there was no bread. So akahamia nchi ya Moab. Nyinyi wote wa Kristo mnajua vizuri Moab ni wana wa Lutu. Ni community ambayo baba na mtoto wake waliproduce mtoto, na ndio jamii ya nani? Ya Lutu au wa Moab. So hao wakatoka in the community of God wakaenda wapi? Moab, kwa community.
Akafa Mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Sasa huyo the guy alipofika huko, he died. He died. Akaacha mke wake na watoto wawili, yeye mwenyewe akawa amekufa. Tuendelee.
4. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
So those guys, watoto wa Elimelech wakaoa wasichana wawili wa Moabu.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10.
So these guys, baba amekufa, vijana nao wakaoa, wakakaa huko 10 years.
5. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Sasa huyu mama baada ya bwana yake kukufa, watoto wake wakagrow, akaoa. Hao watoto wote nao wakafanya nini?
Wakafa.
Wakakufa. Tukabakishwa wajane watatu.
Na huyu mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Basi mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mume wake pia amefanya nini? Amekufa.
6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze
Akaamua wacha nirudi kwenye nilitoka, siwezi endelea na maisha.
ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
So akiwa huko huko kwenye aliwacha kama njaa imewaka moto, huko kwenye aliwacha kama sabalilala sasa inakoroga watu kweli kweli. Akasikia akiwa huko Bwana amekuja, Mungu amekuja hapa penye alihama, Mungu amekuja na amebariki watu wake, na watu wake sasa wako na chakula tele.
7. Basi akatoka pale alipokuwa na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. 8. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. 9. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. 10. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. 11. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? 12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema, natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
Inaendelea ikisema, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
Sasa Naomi anauliza, nyinyi mnanifuata fuata, kama ningesema leo nitaolewa na nilikuwa na Bwana anipee mimi, nyinyi mtawaje kuolewa mngoje mpaka nizae mtoto ndio tena awaoe? Kwa hivyo ninawazimu fanye nini? Kwani kila mtu urudi salama kwa nyumba ya baba yako, urudi vyema kwa nyumba ya wazazi wako. Mungu awatendee mema vile mlivyomtendea mema na vile mlivyotendea watoto wangu waliokufa. Lakini sasa msifuatane na mimi. Huyu ni nani? Naomi. Endelea.
Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu.
Kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao, wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe.
You can imagine. Hawa watu wamefiliwa na waume zao, wanalia. Mwingine anakumbatia mwingine anambusu. Wanalia kwa masikitiko, wanalia kwa uchungu, wanalia ni wanaume wamekufa na wako wachia hata mtoto. So wanaangaliana, nani atafariji nani? Nani ataambia mwingine pole? Nani ataambia mwingine Mungu akuhurumie? Nani ataombea mwingine? Yaani wote wamewekwa uniform ya mateso.
Lakini Ruthu akaambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda,
Ruth akamwambia, usinisihi nikuache. Penye unaenda mimi nitakwenda.
na wewe ukaapo nitakaa.
Penye unakaa hapo hapo ndio nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu,
Familia member wako watakuwa familia member wako.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God will be my God.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Sema amen.
Amen.
Ruth amekata kauli kwamba kama Mungu alileta kwa hii familia na nikaikubali hii familia. Na sasa hii familia sijui ilikuwa na dhambi gani kwa Mungu. Mungu ameiangamiza. Sasa amebakia huyu mama. Huyu mama anaenda kukufa kama hana chochote, maana mume wake amekufa, watoto wake amekufa. So sisi ndio tulibakishiwa yeye. Sasa kumtoroka tena niende nitafute bwana mwingine ati anioe, na maisha ya huyu mama sitajua vile atakuwa yanaendelea. I'm not willing to do that. Kwa sababu I gave myself to this family. I'm going to stay no matter what. Hata kama mwanaume amekufa, I'm here to stay. Na kwa sababu nilipenda huyu kijana na moyo wangu wote, na nikampa huyu kijana maisha yangu, naye amekufa. Jukumu la huyu kijana mojawapo lilikuwa kwamba ni atunze mama yake. Now I want to take care of this old woman, na sitaki kuhesabu maisha yangu kwa dhamana yoyote. Let me stay and I'm staying. Sasa huyu mama Ruth amekata kauli. So Naomi naye anamwambia, wewe rudi kwenu, juu hata mimi sina mwanaume mwenye atanipea mimba leo, na hata kama angekuwepo, wewe utajizuia usiolewe, ungoje mpaka nizae. Forget about it. Ni heri wewe kuliko mimi, maana mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Na anamwambia usiniambie nikuache. Ina hata jua kuacha huyu mama aende akufe bila anyone to take care of her, kwa sababu amepoteza watoto wake na mume wake. Hata mimi penye naenda kuolewa siwezi pata amani. So let me stay with this woman. Mwanaume is not an issue, lakini sio kwa wanadada wa sasa. Eh? So the lady decided ya kwamba nilimpenda huyu kijana na roho yangu yote na nikapenda maisha yangu kwake, na yeye ndiye mwanaume niliona mbele na nyuma in the world. And now the guy is no more. Baba yake amekufa, brother yake amekufa. Niwache huyu mama yake, niwache mama yake. Mama anamwambia wewe rudi kwenu, anamwambia usinisii nikuache, usinibeg nikuache, I'm not leaving you. Niko na wewe to stay. Penye unaenda nitakwenda, penye utakaa nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako huyo mwenye amekutenda mabaya bado ndiye atakuwa Mungu wako. Penye utakufa nitakufa hapo, na hapo ndipo penye nitazikwa. I'm not leaving. Hiyo machozi ya wanawake na manipulate. Amen.
Bwana anitende vivyo na kuzidi,
Anamwambia Bwana alitenda hivyo na kuzidi.
ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Anamwambia chenye kitaniseparate na wewe, saa yenye utakufa ndio nitakuwa nimekuacha. Lakini kama bado unapumua, hata kama utalala kwa jangwa, hata kama utalala kwa gunia, hata kama utakaa chini ya mti, hapo hapo nitakaa na wewe.
I'm here to take care of you and I'm not leaving you. Usiniambie niende niolewe nikuache. Sikuachi. Do we still have ladies of such a kind?
It is rare.
Huh?
It's rare.
Utampata wapi? Niko Wakikuyu, niko Wajaluo, ni Ukambani, ni wapi? Think about it. Kama kuna kitu kimetoka kwa watu ni utu. Watu wanatafuta maisha mazuri lakini hawana utu. Nimeomba hapa na watu wakapanda ndege wakaenda, nimeomba hapa na pale. Bwana akawainua. Sasa huyu anamwambia usinisihi nikuache. Mama Mungu akaambia bibi yako, wewe sasa utoke hapa ukwende, wewe ukae na amani.
Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye,
Wakati Ruth aliona Naomi amesisitiza na amethibitisha kwamba nia yake vile ilivyo ndivyo anavyomaanisha, eh?
aliacha kusema naye.
Hakuwacha hata kuongea naye.
Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu.
Sasa yeye amekataa kusema naye, lakini yeye bado anamfuata. Mama Mungu amekataa kuongeleshi. Amekataa, maana yale yenye amekuambia umekataa. Amekuambia uende na umekataa. Mlikuwa wawili. Mwenzake amemkumbatia, akambusu, akamhug, akalia, akamwambia mama, mwende salama. Akaona huyu msichana ni kisirani. Na akakataa kuongea naye. Na akachukua mkoba wake akaenda. Naye akamfuata. Anaenda amemwacha na anamfuata nyuma. Sasa kushtukia wako na yeye ni wakati amefika Bethlehem kwenye alitoka. Yanarealize wewe bado tunanifuata shule. Sasa watu wakawaona. Twende kazi.
Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao.
Mji wote ulitaharuki. Kusikia huyu mama vile alienda, amekaa huko 10 years. Bwana alikufianga huko, watoto wake walikufianga huko, na yeye mwenyewe amerudi bure balashi, hana chochote. Na amerudi na msichana mmoja huko, alikuwa bibi ya kijana yake. Mji umeshangaa. Watoto wako walikufanya. Sasa hivi hata afya yake imebadilika. Sijui kama alitoka akiwa mrembo kidogo, sasa unajua mtu ameomboleza mpaka
Nao wanawake wakasema, "Je, huyu ni Naomi?"
wanawake wakasema, yaani walishangaa. Mtu hajawahi kuangalia kuuliza kwa yaani ni iwe kwa bwana ni iwe kweli. Yaani mtu anakuangalia anashindwa, are you the one? Ni wewe. Huyu ni Naomi. Hey, hey. Umefikia hapo? Hivi sasa ndio unafanana Naomi. Huyu ni Naomi kweli? Na lady walikuwa wanashangaa, they were wondering, is she the one?
Akawaambia, "Msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu
Naye akawaambia, usiniite Naomi, uniite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu.
sana.
So msiniite ile jina Naomi.
Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amerudisha sina kitu.
Yeah.
Kwani kuniita Naomi ikawa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa."
Sema ile.
Amen.
Asante Bwana kwa maandiko haya. Tupe upambanuzi na ufahamu. Kwa msaada wa Roho wako nitumie kwa jina la Yesu. Sema amen. Thank you wale wenye mmesoma. Jina Naomi inamaanisha nini? Nani mwenye anajua meaning ya jina Naomi?
Bwana asifiwe. Naomi inamaanisha pleasant.
Thank you. Pleasant kwa Kiswahili tutasema. Sema amen. Nani anajua maana ya jina Ruth? Ruth inamaanisha French ama association. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehem. Na ikawa walipofika Bethlehem, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu si Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Praise God. Naomi na bwana yake walifanya kauli. Nitaongea briefly tu. Walifanya kauli ya kutoka katika uwepo wa Bwana. Ijapokuwa katika huo uwepo wa Bwana njaa ilikuwa, lakini uwepo wa Bwana ulikuwepo. Mungu sometimes anaweza allow situation ya kuprove your faith. Mungu anaweza kuallow situation ya kutest your faith. Wakati umeokoka, wakati umempa Yesu maisha, kila kitu kinachofanyika kwa life yako, kila kitu kinachofanyika kwa life yako, aidha ni Mungu mwenyewe anaifanya naye ama ni shetani anaifanya, lakini God has allowed it. So God anaiallow to test your faith, because hata hapo mahali penye uko Mungu anaweza kukusudia kukupeleka to another level, lakini you have to be tested. Hakuna klasi nyingine unaweza songeshwa hata ukiwa shuleni bila kufanya mtihani. So God has to test you. And once he has proved your faith, he will uplift you to next level.
Amen.
So Mungu aliruhusu njaa kuja katika Bethlehem, na ikawa njaa kali. Na this guy Elimelech akaamua kuhama, na anahama katika nchi iliyobarikiwa inayolindwa na Bwana, ambayo ina uwepo wa Bwana ndani, na anaenda katika nchi ambayo ni najis. Sema Bwana tusaidie. Sasa akishaenda ndani ya nchi najis, ile nchi yenye ameiendea haina madhabahu ya Mungu ndani, bali ni madhabahu ya miungu. Ile nchi yenye ameendea haina mahali pa kumwabudia Bwana, isipokuwa ni miungu zinazoabudiwa kule. Is a divided land. So yeye akatoka Bethlehem akaenda Moab. Sasa akafika huko akatengeneza boma huko, na mwanzo akienda hakukuwa kwamba anaenda kuishi, alienda akae huko kwanza, njaa ikipungua ama nchi ikiwa sawa atarudi. Unaona vile kulikuwa. Sasa alipofika kule, mind ikachange, akajenga boma. Anapojenga boma, hakuna kuhani yoyote ameenda na yeye, hakuna mtumishi wa Mungu yoyote ameenda na yeye. Yeye amejificha kwenda kuanza boma kivyake na watoto wake na mke wake. Hakuna mtu wa God ako involved. God was not represented where those people were. So wakakaa huko. Haikuenda muda mrefu, mauti ilitokea huko na ikakata mwanaume akafa. Mama akazika mume wake.
Watoto wakazika baba yao. Sasa mama akabakia na tumaini, bado angali na watoto wamshikilie. Ghafla bin vu, baada ya muda kuendelea kidogo, watoto wameshaoa. Ghafla bin vu, mtoto wa kwanza kafa. Hey, mama akashtuka, kuna nini kwa hii nchi? Kumbuka kule kwenye njaa ilikuwa njaa ilikuwepo, lakini walikuwa salama. Njaa ilikuwepo but they were alive. Njaa ilikuwepo but nobody died. Hakuna mwenye alikufa kwa sababu ya njaa. They survived. Yeye alitoroka njaa, lakini sasa ameishia kaburini. Mtoto wake kaburini. Haikuwa na muda mrefu, mtoto wa pili kaburini. Na mama akajikuta hana namna yoyote ya kukomboa maisha yake. Akaregret ni kama angetoroka arudi Bethlehem mapema kama hawa watoto hawajakufa. But sasa tulisemezana hapa last time tukasema ladies wako leo. Na ukitrain a woman, ukionyesha a woman how to do something. Praise God. Listen carefully, guys. Ukifundisha a woman to do something, she will help you to do it better. Kama unataka kile kitu unafanya kifanyike vizuri, show your woman how to do. Wewe ukisha muonyesha, sasa hivi atakuonyesha vizuri kuliko vile. Now, by mistake, wewe ujaribu misuse your wife na umuonyeshe ya kwamba you can misuse her. Once you show her how to misuse na umuonyeshe hivi ndivyo ninavyoweza kukumisuse, my friend, you will be misused properly. Since umemwonyesha, yeye ndiye atakuonyesha sasa, yeye ndiye atakuonyesha sasa vile wanaume, vile wazi wanandoa wanafaa wa misuse. So take care of yourself. Take care of yourself. If you want to live well, don't misuse. Ukimwonyesha kusubmit, yeye atakuonyesha submission vizuri kuliko hata vile kusubmit. Are you aware that waganga wanawanga mwanamke from nowhere? Kwa jamii ni hata si ya waganga. Na mwanamke anakuwa mganga na anaanza kuchapa hizo vibuyu chaka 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 chaka. Na hata kwa kwenye alitoka hawajui uganga. Pima roho. So wewe ungependa mke wako afanye. Unakoroga koroga mke wako, unakoroga koroga mke wako, unakoroga koroga mke wako. It's a big mistake. Sasa sheshe ndio huyu, mke wake ndio huyu hapa ameiva kama ndizi. Sasa wewe koroga huyu msichana kama ameiva kama ndizi namna hii, alafu arudi huko kwao sheshe, huko kwa Wakamba, Na unajua kuna tujamaa huko twakina Mutheu, tukina Husi au Kungu, tulikuwa tunamtafuta. Niwe chao huko. Sasa wewe ukisha mkoroga jeshi, alafu amerudi amekaa. Alafu mwenyeji ataona unasema, mama aliendako tu kamani kidogo, nitapiga simu tu na anarudi. Ako wapi? Akina hey. Don't do that. Ukimisuse mke wako, you are killing yourself. Don't do that. It is very wrong. Don't do that. Learn to respect your wife. Are we together? Huyu mama, uamuzi wenye bwana yake alifanya wa kuhama katika Bethlehem ilileta madhara ya mwanaume kufa, watoto kukufa, na mama wakabaki wajane. So kisha watu wajane watatu. Nimewasomea vile ilikuwa. Sasa huyu msichana alikwama kwa Naomi. Kamwambia tutaenda. Na hivyo ndivyo walivyoenda. So nimeruka part kubwa sana. Sababu walipofika Bethlehem, mtu ukataharuko sana, huyu si ni Naomi? Anawaambia hapana, msiniite Naomi, mniite nani? Mara. Kwa sababu Bwana amefanya nini? Bwana amefanya nini? Are we together? So this is what I want to conclude. Actually, hata hiyo topic I'm not preaching it, I'm just concluding. This lady alienda to make a decision ya kuishi with bitterness in her heart against him. She knew God and she knew everything about God. She knew even about the mercies of God. But she ended up now concluding that it's like now God has turned to be her enemy. Na the lady akaingiza ndani ya moyo wake a lot of bitterness against God. So akishakaa na ile bitterness against God, hata jina lake vile linaongea, anaambia watu, don't call me that. Mimi msiniite hivyo, niiteni Mara. She has given herself a name ambayo ina exalt bitterness. I'm concluding, nimwambia I'm not preaching that message, nimeiwacha hapo, hatuna cha. Labda Roho Bwana ataniongoza siku nyingine kuhubiri wherever kwenye topics. Now, we have people ambao baada ya mambo kufanyika in their life, licha la kwamba they know God, maybe they are saved, maybe wametubu dhambi zao, sometimes wanafanya a wrong decision, because hii decision ya kuhama Bethlehem kwenda Moab, it was not advisable. It was not accepted in the eyes of God. They did it on their own risk, and they had now to face the consequences. Wakati unapoamua to do anything, be ready to face the consequences of your decision. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Be ready to face the consequences The consequences of their sin was death. The man. So even though it was their own decision to go where? To Moab. But now huyu mama badala ya kutubu ya kwamba what we did was against God, yeye ameweka bitterness ndani yake against God. Sasa hata akiwa in the presence of God, he cannot rejoice. Even hata kama Mungu atakuja simama hapa amuongeleshe, she can never even feel anything good. So, whom are we supposed to blame? Should we blame God for this man's death? Should we blame God for her son's death? Whom should we blame? Nawauliza, kifo cha Elimelech, kifo cha Malon, kifo cha Kilion, na wamebaki Naomi, Orpa na Ruth. Hizi vifo tatu zimebakisha watu watatu, zikaua watatu. Tulaumu nani? Ni nani anapaswa kulaumiwa kwa hizi vifo? Praise God. Think about it. Lakini now this woman, yeye ameamua sasa furaha yake kwa Mungu haitakuwa tena. Rejoicing yake mbele ya Mungu haitakuwa tena. Yeye amedecide kuishi with bitterness na anasema God, Mungu amenitenda machungu. Sasa nyinyi mniite nini? Uchungu. Mara maana yake ni uchungu. Walifika mahali Moses wakitoka Israeli wakienda Kanaan, walifika mahali penye kulikuwa na maji machungu, wakaita hapo mahali Mara. Hiyo maji ililazimisha Moses aombe Mungu, ndio Mungu amwonyeshe matawi fulani aweke ndani, ndio maji yakawa matamu akali. Sasa anasema yeye aitwe uchungu, maana Bwana amemtenda machungu. Sasa anaishi na uchungu against God. But nani alaumiwa? Hello, listen. Kuna watu ambao they always blame God. Mimi hata nikiomba, hata nimeendako kwa kanisa wane, katenda asira kwa kanisa mwene, hata mimi sionangi. Mimi nimeendako hata kanisani hata sionangi. Eh? Hata waombaji wameniombea hapa, hata mimi pia, hata mimi hata siku hizi roho yangu tu imechoka tu na kanisa. Na mtu anaamua kuishi na uchungu ndani ya moyo wake na anakaa na uchungu. Na mtu sasa unajua afadhali yule mwenye ako na uchungu hata against jirani yake, lakini mtu ako na uchungu against God kwa sababu kile chenye anataka is like is not applicable to God. Sasa anataka accuse God, yeye akuwe mwenye haki, Mungu ahesabiwe upande wa dhambi. So because of that ana develop hatred against God, hatred against God, hatred. Let me tell you, hata waimbaji mnaona akiimba hapa, mtu akianza kugain hatred against God, utamuona hata hiyo kuimba hataki. Hata wenzake akimwambia, unajua kama mwimbaji bado anajifunza funza, hajamakinika vizuri, akipewa microphone yeye anasikianga raha sana, anasema sasa pia Yesu shangwe na vigelegele sasa, twende twende sasa, hapo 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 hapo. Lakini akishaanza kugain uchungu against God, akiambiwa leo wewe ndio utatoa, wewe ndio utaongoza song, hiyo peani tu mwingine, peani mtu mwingine, mimi nitabaki. Akifika saa kumanga akipewa microphone shika ubaki, pea huyu, pea huyu. Next utakuta hata waimbaji wakija kufanya practice wamekuja mapema, unakuta Sainiana kuja tofauti. Utaona mtu vizuri wakati ameanza kugain something different from God, na utagundua huyu mtu kuliko agrow, sasa ananyauka. Mtu ulikuwa umegrow mpaka sasa unatoa matunda ya ufalme, lakini unaanza kunyauka one on one, kunyauka. Maana Kristo anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana mzabibu hakuna vile tawi litazaa lisipokaa ndani ya nini? Ndani ya mzabibu.
So hivi ndivyo mama aligain bitterness. Bitterness. And for your information, sitafanya hivyo. Praise God. Now, watu wengi wameenda wakimaliza vibaya. Watu wengi wameenda wakijiwithdraw from the cover of God ambayo imecover their life simply because wamegain bitterness against God, na sasa wana withdraw ability yao ya kuserve God, wana withdraw, they remain there kama mkebe ya kasuku yenye mafuta yenyewe ilitolewa ndani, lakini mkebe inasoma tu nini? So mtu anabaki tu kuhesabiwa kwenye ameokoka, lakini ukweli ni kwamba neema ya wokovu ilitoweka ndani yake, maana yeye mwenyewe. Sometimes take care. Decisions ambazo you make zinaweza kusababishia uchungu, na hii uchungu ikishaingia ndani ya moyo wako utakosa trust and faithfulness to the Lord Jehovah. Utasikia mtu anasema hata mimi hata kama ni fungu la kumi nimelipako fungu la kumi. Unaposikia mtu ameshika njia hiyo, nimelipako fungu la kumi na hata mimi sionangi. Unaposikia mtu ameshika njia hiyo, wachana naye. Mimi nikimjua hata fungu lake, lakini I can't take. Siwezi, siwezi. Hata ukija na milioni na kuambia kaa naye. I don't want to take anything ambayo itakuwa kizuizi kwa injili ya Bwana, ambayo itakuwa tukano kwa injili ya Bwana. Sasa watu wana grow, wengine wanakuwa waimbaji wakubwa, wengine wanakuwa mapasta wakubwa, wengine wanakuwa mabishop. Then mtu anakuja anafikia somewhere, bitterness inamuingia, na ikisha mwingia ile wajibu wake na kujitolea kwake to the things of the kingdom, unagundua is not there. He's just there as a preacher. Unakutana naye kwa barabara, pastor, Bwana asifiwe, amen. Unampigia simu, Bwana Yesu asifiwe, pastor. Hello? Mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe, mzuri sana. Wengine hii uchungu itokana na mambo ya ndoa yao. Mtu amekorogana na bwana kwa nyumba, na anaingiza ile uchungu na anauapply mpaka kwa kazi ya Mungu. Sasa Raila amekufa, ameenda. Bibi yake si amebaki. Anahitaji Mungu ama hahitaji Mungu? Wacha kuweka vitu kwa vikwazo mbele yako. Watu wamekanyagwa hapa Kasarani. Mwingine akapigwa marisasi wakakufa, hata mwenye alikuwa bunduki ajui alikuwa wewe. So nimesikia station moja ya redio ikisema mmoja wenye wamekufa waliuawa hapa Kasarani. Anasema mtoto wake alikuwanga analia akisema Raila akikufa tu hata anakufa. Kuna mwaka alikuwa ameapa amesema Raila akianguka kura natoka Nairobi kabisa naenda. Mtu anaapa Raila akikufa hata anakufa. Sasa Raila amekufa, ameenda kuona mwili ya Raila huko. Akakujia huko. Whom are you going to blame? Wewe unalaumu nani? Sikiza. Mtu aliapa kwamba baba akikufa wana Kenya Yesu endelea kwa alikufa hata mimi nani? Ni mtu na anaongea na mdomo wake, mtu mwenye Mungu aliumba. Alafu Raila amekufa, amesema mpaka aenda kuona. Amefika huko, amekanyagwa tu kukanyagwa watu wa Kenya na akakufa. Ila huko nani?
Longer. Praise God. Take care. Nakwambia maneno watu wanaongea ongeanga saa zingine hawajuangi wanaongea. Watu wamewacha kuabudu Mungu, wanaabudu wanadamu. Watu wamewacha kuabudu Mungu, wanaabudu vitu zingine zenye haziko. Sasa uliza jirani yako, una uchungu yoyote kwa roho yako? Usimame.